Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza ano jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Unafahamu kwamba baada ya kuweza kutua kocha mpya, hapa nazungumzia Zoran Maki, na kukuta usajili ambao umeweza kufanyika, kumeanza kuwa na masintofahamu baada ya kuweza kusikia kocha mpaka anakuambia kwamba kuna kikosi chake ataki mchezaji mwenye aina ya staili kama ya Clatous Chota Chama na wengine kibao. Kwa hiyo wachezaji wengi wa wekundu wa Msimbazi wameanza kukalia kiti, hata yule ambao walisema kwamba wamemleta kwa ajili ya kuweza kupambana na Fiston Kalala Mayele. Hapa nazungumzia Moses Phiri, kocha mwenyewe amemuweka kikangoni, anasema kwamba hahitaji mchezaji wa aina hii. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao wameweza kuwekwa katika kikaango, unazungumzia yule mchezaji ambaye alitokea Coastal Union, usajili ambao uliweza kuzungumzika sana sana sana. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni kiungo VICTOR AKPAN. Unaambiwa kwamba ukweli ni kuwa kocha wa Simba na benchi la ufundi alijaridhishwa na ubora wa kiungo VICTOR AKPAN, na wanaamini kuwa hawawezi kuipa timu kitu cha ziada tangu acheze Misri kwenye pre-season. Kocha anasema anahitaji typical holding midfielder na sio box to box kama VICTOR AKPAN kwenye role hiyo, na wanaamini Sadio Kanouté anatosha sana kuliko yeye. Taarifa za kuaminika ni kuwa kocha kuridhishwa pia na uwezo wa Moses Phiri, akisema wazi kuwa afiti kwenye kile ambacho yeye anafikiria kwenye falsafa yake. Agency ya Akpan tayari imeshaweza kujulishwa kuhusu jambo hilo na wamewaambia waanze kutamtafutia timu mchezaji huyo aidha kwa mkopo au kuuzwa jumla. Simba hawana tatizo kwenye hilo. Simba wameagizwa na kocha kurudi tena sokoni na kusaka kiungo mkabaji ambaye atakidhi vigezo vya mwalimu na matakwa ya kimfumo. Unaona bana, kilichosalia ni agents kuchakata jambo hilo, huku Simba ikisemekana kuwa taarifa zisizo rasmi wametua Nigeria kuweza kusaka saini ya kiungo mkabaji. Unaona, kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa Akpan mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na hicho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na yeye kuweza kukataliwa na kocha Zoran Maki na kuweza kutafuta timu nyingine ya kuweza kwenda. Na nukuu kile ambacho alichokisema VICTOR AKPAN, anasema ni kwamba ni kweli nimepata taarifa hizo kupitia wakala wangu akiniambia kwamba Simba wanataka kuweza kuvunja mkataba na mimi pamoja kama nitapata timu ya kuweza kuondoka basi niondoke, ama wako tayari kuweza kuniuza, kwamba hawajalizishwa na kiwango changu. Ukweli ni kwamba kiwango changu kipo vizuri, ninaamini katika uwezo wangu. Wao wenyewe labda kwa matako yao hawajaweza kuona kile ambacho mimi niko nacho ndani yangu. Ukweli ni kwamba baada ya Simba kutoa taarifa hiyo, zimetokea timu nyingi zikiweza kutaka saini yangu, ikiwemo timu ambayo niliyotoka zamani. Hapa nazungumzia Coastal Union, wamekuja wakitaka kuweza kunisaini kwa mara nyingine, ila ni ukweli ni kwamba ningetamani kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Simba ama nielekee kucheza Yanga. Yanga pia ni timu nzuri, ni timu ambayo inatoa nafasi kwa wachezaji kuweza kuonesha kiwango chao, tofauti na hapa Simba, kosa moja ama ukiweza kufanya mistake kidogo tu tayari unaambiwa kwamba wewe sio mchezaji wa hadhi ya timu yao. Lakini ukweli kwamba Yanga ni sehemu nzuri, ningetamani kuweza kutua sehemu kama hiyo. Makosa niliyafanya mwanzo kwenda kukataa dili ambayo lileta Young Africa, nikiamini kama Simba wataweza kufika mbali na mimi, unaona bana. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Yanga kumbe walikuwa wakiweza kumtaka, unaona bana, na kidogo mambo hakuweza kuwafikiana, na ndio maana akaelekea zake Simba. Kwa hiyo tusubiri, labda kocha Nasreddine Nabi anaweza kapanga naye hesabu zake kumtaka Victor Akpan. Tusubiri yote ataweza kujili, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.